Manieri, karibu sana. Tuanze na hili. Msukumo mpya wa kutafuta haki katika mauaji ya Agnes Wanjiru umeanza kushika kasi kufuatia uthibitisho kwamba mshukiwa mkuu Robert James Pukis yuko kizuizini Uingereza. Kadri mchakato wa kumrejesha unavyoendelea, shinikizo linaongezeka kutaka mwanajeshi huyo wa zamani Uingereza kushtakiwa kwenye mahakama za Kenya ambako uhalifu ulitekelezwa. Ann Musungu anatufungulia taarifa hizi.
Jaji wa Mahakama Kuu Alexander Muteti ameweka Disemba 16 kuwa tarehe ya kutajwa tena kwa kesi ya mauaji ya Agnes Wanjiru baada ya waendesha mashtaka kuthibitisha kwamba mshukiwa mkuu Robert Pukis anazuiliwa na mamlaka za Uingereza.
This court will grant a mention date for 16th of December 2025 so that the court can be updated on the progress in the extradition matter that is being undertaken in the UK.
Upande wa mashtaka uliambia mahakama kwamba umepokea taarifa rasmi ikithibitisha kwamba Pukis yuko kizuizini Uingereza na kwamba mahakama za Uingereza zimepanga kufanya kikao cha kupanga mwenendo wa kesi mnamo Disemba tarehe 9 kama sehemu ya mchakato unaoendelea wa kumwasilisha nchini Kenya.
We have since received information that the accused was arrested and was placed in the custody of the UK government authorities.
Hapo awali ilibainika kuwa Pukis, mwanajeshi wa zamani wa Uingereza anayesakwa Kenya kuhusiana na mauaji ya Agnes Wanjiru mwenye umri wa miaka 21, alikana mashtaka dhidi yake. Pukis aliambia mahakama ya Uingereza kwamba anapanga kupinga ombi la kumrejesha Kenya. Tarehe ya kutajwa kwa kesi mnamo Disemba 16 inatarajiwa kutoa mwelekeo mpana kuhusu hatua zilizopigwa katika juhudi za kumrejesha mshukiwa na kueleza hatua zinazofuata katika safari ya kutafuta haki.
My Lord, according to the information we've been given by our extradition department, there is a case management. The matter is scheduled for case management on the 9th of December.
Wakati huo huo, Kenya inaendelea kusisitiza kwamba mwanajeshi huyo wa zamani lazima ashtakiwe humu nchini, ikisema kuwa haki kwa uhalifu ulitendwa katika ardhi ya Kenya inapaswa kutolewa kupitia mahakama za Kenya. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Hofu.